Chama cha Mapinduzi ni moja kati ya vyama vichache ambavyo vinaendelea kushika dola kwa muda mrefu. Lakini kuna suala wengine wanajiuliza, kwa nini Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola? Jawabu lipo. Kinaendelea kushika dola kwa sababu kinaendelea kufanya vizuri kwa wananchi wake wa taifa letu la Tanzania. Niwahakikishie serikali ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, tutaendelea kufanya kila linalowezekana kufanya vizuri katika kutekeleza ilani ya chama chetu cha Mapinduzi, ili tuweze kuwathibitishia tena wananchi mwaka kesho tukijaliwa 2025 tuendelee kushika dola mapema sana inavyowezekana. Wito wangu kwenu, tuendelee kufanya kazi kwa bidii, kwa upendo, kwa mshikamano, ili tuweze kupeleka mbele chama chetu. Utendaji unahitaji sana busara, utendaji unahitaji sana maarifa, na utendaji unahitaji sana upendo. Mizozo, fitina, chuki na mambo mengine hayatatusaidia katika chama chetu. Chama chetu kina misingi ambayo ni katiba yetu, lakini pia tuna ilani ambayo tunatakiwa kuitekeleza. Kwa hiyo kila wakati turudi kwenye misingi ile ya chama chetu, na hii ndio itatuongoza kuendelea kufanya kazi kwa amani, mshikamano na utulivu mkubwa ndani ya taifa letu. Nimshukuru tena makamu mwenyekiti wa chama chetu na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi kubwa na maono makubwa ambayo ameyafanya ndani ya Zanzibar. Watendaji sote tumekuwa mashahidi kuona Zanzibar namna gani inavyoendelea kufanya miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Changamoto zipo za kibinadamu, maneno yapo, lakini niwahakikishie chini ya Rais Dr. Mwinyi hatutasikiliza maneno, hatutasikiliza hayo anasema chokochoko hizo. Sisi kazi yetu ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tutaendelea kutekeleza na tutaendelea kushirikiana na chama chetu, na huko ndo kwenye msingi wa mafanikio ya wananchi wetu. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kushirikiana, tuendelee kuunga mkono chama chetu na tuendelee kupendana watendaji sote. Tukifanya hivyo tutakuwa tumekitendea haki chama chetu na tutakuwa tumeitendea haki nchi yetu.